Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo wiki hii katika dawati letu la habari ni pamoja na viongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania watembelea jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Ratiba za makambi na mikutano ya Injili zarejeshwa. Katika habari za kimataifa, milioni 1.7 za Kiaustralia zatolewa kusaidia familia zilizokumbwa na kimbunga katika visiwa vya Solomon. Na katika habari za muziki na maburudisho, Umoja wa Walimu wa Kwaya Tanzania waandaa wimbo maalum kumwenzi marehemu Mwalimu Samson Kibaso. Uhali gani mtazamaji, na karibu katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Viongozi wakuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania wamefanya ziara ya kikazi katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini mapema mwisho wa wiki. Akizungumza katika ibada ya siku ya Sabato iliyofanyika katika kanisa la Mbalizi jijini humo, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Malekana amesema kuwa lengo la safari hiyo ni kuwatia moyo wachungaji na waumini wa kanisa kurejea katika majukumu yao ya kupeleka kazi ya Mungu mbele baada ya changamoto ya COVID-19. Tupate taarifa zaidi.
Kwa kweli ni mara ya kwanza kabisa tangu nimekuwa kiongozi katika eneo hili la Union ya Kusini mwa Tanzania, ni mara ya kwanza kusali hapa Mbalizi. Nakumbuka Union hii ina makanisa mengi. Kwa hiyo kila Sabato lazima nisali kanisa fulani. Na kwa neema ya Mungu leo ilikuwa nafasi na fursa kwa mara ya kwanza kusali na Wakristo na Waadventista wenzangu katika kanisa hili la Mbalizi. Tumekuja katika conference hii, tutakuwa na mkutano wa siku moja na wachungaji tu kupeana nguvu baada ya mapumziko na baada ya misukosuko iliyosababishwa na corona. Tumeona tuwe tunakutana na viongozi pamoja na wachungaji katika maeneo ya conference zetu, tupate kutiana moyo, tupate kutiana nguvu. Kama nilivyosema kwenye mahubiri yangu siku ya leo, nimehimiza sana ya kwamba watu wajikite katika neno la Mungu. Shetani anafahamu ya kwamba tunaishi mwishoni mwa wakati, na nia yake kubwa ni kuwahamisha watu kutoka kwenye neno la Mungu na kuwaelekeza kwa mitego mingine. Sasa nimewatia moyo na ni wito wangu ya kwamba washiriki wote wa Adventista wa Sabato wazame katika neno la Mungu.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Kenan Mwasomola amewataka wachungaji kuendelea kuwatia moyo waumini kuhudhuria huduma za maombi za katikati ya wiki na kuwasaidia watu wakiwa kanisani.
Baada ya hii korona kupungua, shughuli za kanisa zinarudi pale pale, mikutano yetu inarudi pale pale. Sabato kama kawaida, saa 2 tupo pale madarasa ya lesoni, tunakuja na shule ya Sabato na mahubiri na mafundisho ya mchana, kutiana moyo na kadhalika. Ninaamini ya kwamba sasa hata wachungaji wetu pia tunataka tupeane charge ile siku ya Jumanne, tutiane moyo kwamba sasa na tutoke tuwasaidie watu majumbani mwao, makanisani, kuwatia moyo warudi wawe waaminifu kwa Mungu wao wa mbinguni. Kuna uwezekano, unajua katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 sura 25 anasema kwamba tusisahau kusanyika pamoja, bali tuonyane kwa kadri siku inafanya nini karibia. Ni vigumu sana mtu akiwa ndani ya nyumba peke yake na familia yake eti hao wanaonyana wao wenyewe. Sio rahisi. Tunakusanyika kanisani, tunafundishana, tunaonyana, na muda huo kidogo kuliko na watu wengine kuna wasiwasi kuja kanisani kwamba inawezekana kupata corona baki nyumbani. Lakini kwa sasa hivi kwamba corona imepungua, imekuwa sio tishio kubwa tena, watu wana uhuru kuja kanisani, basi kuna uwezekano wa kutiana moyo ili watu waende kwa uaminifu kwa Mungu aliye mbinguni.
Emmanuel Luvale ni miongoni mwa washiriki na amemshukuru Mungu kwa kurejea kwa ibada, kwani katika nyumba ya Mungu ndiyo sehemu pekee ya kimbilio.
Ni kweli kwamba nashukuru sana kwa sababu ibada zimerejea na tumetiwa moyo na mkuu wetu wa taifa hili Na wachungaji wameona ni kweli tuendelee na ibada. Limetutia moyo kwa sababu tukimbilie wapi? Tungekimbilia wapi? Kwa kukimbilia ni kwa Mungu pekee. Kwa hiyo watu wengi, kwa mfano kuna sehemu moja baada ya ibada kukataliwa, wakina mama waliweza kulia na kutoa machozi kwa sababu ibada imekataliwa. Na sasa watu wamefurahi sana kwa sababu ibada imerudi na watu wanaendelea kumwabudu Mungu wao. Na wito wangu ni kwamba kwa sababu Mungu ameturehemu na gonjwa hili limeepuka sana Tanzania, tuendelee kumlilia Mungu na kuendelea kumtegemea na kuendelea kwenda kanisani kama kawaida.
Katibu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Rabson Nkoko, amesema kuwa kanisa linaungana na serikali kurejea katika huduma za siku kwa siku kama kawaida, huku tahadhari stahiki dhidi ya virusi vya korona zikiendelea kuchukuliwa. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mchungaji Rabson Nkoko ametaja huduma zile zote za msingi za kanisa zinarejea katika utendaji, ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara pamoja na mikutano ya makambi. Tupate taarifa zaidi.
Kama sehemu ya jamii ya Tanzania, inatupasa turudi katika mwenendo wa kawaida wa maisha, kwa sababu wananchi ama serikali haiwezi ikawa imerudi katika hali ya utendaji wa kawaida, sisi tukabaki nyuma. Tutaonekana ni watu wa ajabu, ama tunakwenda kinyume na kila ambacho ni mwenendo au mwelekeo wa taifa. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa waumini wote na kwa wafanyakazi wote wa kanisa, wachungaji wote, wazee wa makanisa, viongozi wa shule ya Sabato, viongozi wa wakili, ya kwamba tunarejesha huduma kama kawaida. Lakini pia hatuwezi kuacha kutambua kile pia ambacho Mheshimiwa Rais na viongozi wa serikali walivyozungumza kwamba pamoja na kurudi katika huduma za kila siku, bado tunaendelea kuchukua tahadhari. Na kwa msingi hiyo makambi yanaenda kuwepo. Kimsingi kuanzia mwezi Julai tutakuwa na makambi yetu, tutachukua tahadhari zote kabisa za watu kukaa kwa uangalifu, kujiepusha na mambo yote na kila kitu, tahadhari zote zitachukuliwa. Na kama kuna mgonjwa anajulikana basi atatibiwa. Huku tukiendelea kunywa juisi za machungwa, za malimau na kujifukiza pale ambapo inaonekana pia inafaa, ama pia kufanya yale yote yanawezekana. Lakini makambi yanaendelea, ibada za shule ya Sabato na kila kitu, mahubiri tunayafanya, maana kama mipira inachezwa, sisi pia hatuwezi kuacha kuendesha mahubiri ya hadhara, kwa sababu pia ni sehemu ambayo ni ya mikutano yetu muhimu.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Idara ya elimu katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania imeandaa mikakati maalumu kwa shule za kanisa zilizo ndani ya jimbo hilo ili kuhakikisha hali ya elimu inarejea kwa uzuri wakati huu ambapo shule zinafunguliwa. Tunaungana na Zaki Maduhu kwa taarifa zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi janga la COVID-19 linapungua na kupungua na kupungua. Ni kweli kwamba halijaisha kabisa, lakini kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tutaendelea kuishi na janga hili kwa sababu ni ugonjwa ambao umetupiga na umepiga dunia nzima. Kwa upande wetu katika conference yetu ya South East Tanzania Conference, katika shule yetu ya Kongowe, tumejipanga kwamba wanafunzi wanapofika, tahadhari zote zinazotakiwa kama ilivyotolewa na Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya kwa ujumla wake zinazingatiwa, ikiwa ni masuala ya kunawa, kuvaa barakoa pamoja na kukaa umbali unaohitajika. Kwa hivi hayo yote yamezingatiwa katika shule yetu, maandalizi yamefanywa, tumefanya vikao na wazazi kwa wiki moja iliyopita na kuwaandaa pia kisaikolojia kwamba watoto wao watakuja na watakuwa katika mikono salama. Ni imani yangu kwamba mzazi yoyote mwenye mtoto katika shule yetu ya Kongowe sasa anaweza kumleta mtoto wake, maana pamekuwa ni mazingira yaliyoandaliwa vizuri. Na pia tunawaalika na wengine wanaopenda kujiunga na shule yetu kwamba wafanye hivyo na walete watoto wao. Kwa hivi conference yetu Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa conference na katibu ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa bodi, tunapenda kuwakaribisha sana kwa sababu ni msimu mwingine mpya baada ya janga la COVID. Tafadhali waleteni watoto na mazingira yetu yatakuwa ni salama ya kuendelea kutoa elimu kadri ambavyo Mungu ataruhusu.
Kwa kweli limekuwa ni tukio la furaha sana. Mheshimiwa Rais alipotangaza kwamba shule zitafunguliwa tarehe 29 mwezi wa 6, mimi binafsi nilifurahi na watoto wamefurahi sana pia kusikia kwamba shule zitafunguliwa tarehe 29. Kwa hiyo nijisikia vizuri sana, vizuri vizuri sana. Ninaamini kabisa sababu watoto wamekaa nyumbani muda mrefu, watakuja kwa wakati. Na watoto wamekuwa wakiulizia na wazazi pia wamekuwa wakiulizia. Ninaamini watafika kwa wakati. Walimu wamejiandaa na wanatarajia kwamba tarehe 29 watoto watapofika basi madarasa yataanza siku hiyo hiyo. Wamejiandaa kwa kuweka mazingira ya nje safi na salama kabisa, na pamoja na kuanza kuandaa masomo yao kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Ni matarajio yangu kwamba wazazi kwa neema ya Mungu watakuwa na uwezo. Najua Mungu, japokuwa ni changamoto, uchumi umeyumba, wazazi kwa neema ya Mungu watajitahidi. Najua ni changamoto, shughuli nyingi zimesimama na wazazi wengi wengine shughuli zao zimekwama, wengine wameachishwa kazi. Ninaamini kwa neema ya Mungu watajitahidi, watakuwa na uwezo kwa support watoto. Na hapo hapo wazazi wengi pia ambao watoto wao hawasomi hapa pia wamekuwa wakituulizia. Ninakaribisha, karibu, bado tuna nafasi kwa mzazi ambaye unatamani kumleta mtoto Kongowea Adventist, nafasi bado zipo, karibu karibu sana.
Nimefurahi sana kuungana na nanyi wakati huu watoto wanapojiandaa kurudi shuleni. Kwanza tumeipokea taarifa hii kutoka serikalini in a positive way kwa sababu watoto wamekaa nyumbani sana na wazazi walisaa kuwa na changamoto sana wa kuwahudumia. Sisi walimu wengine kama wa private school tulipoteza matumaini kwa sababu tulikuwa tunategemea watoto wakipo shuleni ndo tunapata kazi ya kufanya. Sasa hii taarifa ya watoto kurudi shuleni tarehe 29 tumeipokea kwa furaha sana na tumejiandaa sana. Baada ya kupokea hii taarifa tulikuja kama walimu tukakutana, tumejiandaa. Ukiona mazingira, tumeshaandaa mazingira, na baada ya waziri kutangaza muda ambao watoto watakuwepo shuleni, walimu wamejiandaa na wametengeneza tena masomo yao ili wapate kuongeza muda wa kuhudumia hao wanafunzi ambao wamekwepo nyumbani kwa muda mrefu. Walimu wamejiandaa ili wapate kutoa zile huduma mpaka muda ile ambao imeongezwa ili watakapofanya mtihani yao wapate wamemaliza syllabus. Tumefurahi sana sana na najua hata wazazi wamefurahi sana. Kwa kweli tunatarajia kupokea wanafunzi tarehe 29 na tuanze vipindi siku hiyo hiyo kwa sababu tumewamiss sana wanafunzi wetu.
Naam, hivi sasa tunaelekea jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo katika jimbo hilo semina za uwakili zimefanyika zenye lengo la kuwafikia washiriki na kuwasaidia kuwarejesha kimaendeleo, kimwili, kiuchumi pamoja na kiroho. Mchungaji Haruni Kikiwa ametutumia taarifa ifuatayo.
Katika jimbo letu la Ziwa Tanganyika kwa mwaka huu ambao umekuwa na changamoto kubwa kuanzia mwezi wa tatu kwa taifa na dunia nzima, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ulinzi wa pekee aliyotutendea katika jimbo letu kwa washiriki zaidi ya 24,000 na makanisa 219. Hakuna mshiriki hata mmoja ambaye amekutana na janga hili au kuumwa katika ugonjwa wa COVID-19. Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ulinzi aliyotutendea. Lakini jambo la kwanza tuwashukuru washiriki kwa sababu walizingatia maelekezo ya madaktari jinsi ambavyo yalikuwa yanaendelea kutolewa, kuzingatia namna ya kujikinga katika mikutano ya ibada na mahali popote pale. Kwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo kwamba tumeendelea na washiriki wote wetu wanaendelea vizuri. Lakini pia katika jimbo letu hili tumekuwa na kazi kubwa ya kuifikia mitaa yote. Tuna mitaa 30 katika jimbo letu. Wachungaji wote hapo ofisini tunakuwa tukitawanyika kwenda mtaa na kuvamia makanisa kwa ajili ya kutoa uamsho wa washiriki wetu namna ya kumtanguliza Mungu katika maisha yao, ili wanapoendelea kuishi waishi maisha yanayomwakilisha Mungu na wajitayarishe kwa ajili ya tukio kubwa la kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Na Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya field yetu, kwa mpango wa pekee waliopanga kuweza kusambaa katika field nzima kwa semina za uwakili. Semina ambazo zimewabariki sana washiriki. Katika mtaa wangu nilikuwa na katibu wa field, lakini pia nilikuwa na mkurugenzi wa uwakili ndugu yetu Haruni Kikiwa, ambaye ameendelea na mafundisho, na hivyo Bwana ametubariki sana. Washiriki wamefurahia semina hizi ambazo kiuhalisia zitakuwa na matokeo mazuri. Semina ambazo zimewasaidia washiriki kuwa na maendeleo kimwili, lakini pia kiuchumi, kuwa na maendeleo kiroho. Na baada ya hapo nategemea kabisa kuwa mtaa wangu utakuwa na mabadiliko makubwa katika nyanja zote.
Tumebarikiwa sana na ujio wa viongozi wetu kutoka katika field yetu ya Lake Tanganyika Field LTF. Viongozi hawa wamekuja kwa ajili ya kutuhamasisha juu ya vile ambavyo waumini na washiriki tunapaswa kusimama na kuwa waaminifu juu ya matoleo. Na tumegundua ni namna gani ambavyo Mungu ametupatia mali kwa ajili ya kuweza kutegemeza kazi yake. Na vitu vyote tulivyo navyo ni vya Bwana. Na katika semina hii tumebarikiwa sana kuwa na Pastor Haruni Kikiwa pamoja na Pastor Ngondo. Wametuhamasisha vizuri na tumeweza kuchangia pia field yetu kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la ofisi yetu ya Lake Tanganyika. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha viongozi wetu hawa wanaojitolea kuchapa kazi, wanaozunguka, wamezunguka karibia field yote kwa ajili ya kutuhamasisha. Wito wangu kwa washiriki wote mahali popote ambapo viongozi wanapita, hebu niwaombe waweze kuhamasika kumtolea Bwana, waweze kuhamasika kuchangia ujenzi wa ofisi yetu ya Lake Tanganyika Field ili kuweza kuendeleza na kumaliza sehemu ambayo imebakia, ili Mungu aendelee kutukuzwa viongozi wetu wanapoendelea kufanya kazi wakiwa katika jengo ambalo wataendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Jambo lingine ambalo tumeweza kubarikiwa pia, tumebarikiwa na Pastor Kikiwa kwa kuhamasisha vile masuala ya ujasiriamali. Tufundisha ujasiriamali. Mahali tuliko ni mahali ambako kuna fursa kubwa sana, lakini tumeshindwa kuziona fursa hizi kwa sababu ya kukosa semina hizi. Hivyo tunamshukuru Mungu sasa baada ya Pastor Haruni Kikiwa kuja, ni mambo mengi ambayo tumeyagundua kwamba tunaweza kuyafanya katika maeneo yetu ya bonde hili la Rukwa, katika eneo hili la Mpimbwe. Tuna fursa nyingi zinazotuzunguka ambazo tukizitumia sisi kama Waadventista wa Sabato tutaweza kusimama kiuchumi. Maana waumini na washiriki wote wasipoendelea kiuchumi, wasipoendelea kiafya, lakini wasipoendelea pia kwenye swala zima la kiroho, uwakili unakuwa umefeli. Lakini wanapoendelea kiuchumi, wanaendelea pia, wakiendelea pia kiroho, uwakili unakuwa umefaulu. Kwa hiyo tumejifunza ujasiriamali na sasa tunaamka kwenda kufanya kazi ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa semina hizi ambazo zimekuwa za mbaraka sana.
Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Chini ya kivuli nilipata nafasi ya kukutana na Mchungaji Joseph Dizombe, mkurugenzi wa idara ya vijana, muziki na chaplainsia, na hapo tukazungumza mchango wa marehemu Mwalimu Samson Kibaso katika idara hiyo, na mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Mchungaji, karibu Chini ya Kivuli.
Asante sana, nashukuru sana.
Na pole sana kwanza kwa kupoteza mtu muhimu sana katika idara ya muziki.
Asante, ni pole sote, maana msiba huu umekuwa ni mkubwa, umegusa nchi yetu na nje ya mipaka ya nchi.
Naam, tunazungumziaje mchango wake Mwalimu Kibaso katika idara ya muziki wa Kiadventista?
Kwa kweli ukizungumzia habari ya muziki wa Kiadventista hususan Tanzania, Kama tungekuwa tunaandika historia, huwezi kukosa kumtaja marehemu Samson Kibaso, huwezi, kwa sababu mchango wake katika tasnia ya muziki katika kanisa hili ni mkubwa sana. Amefanya mabadiliko makubwa ambayo yatabaki kuwa historia ya muziki katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Marehemu Kibaso alikuwa ni mtu aliyejitoa, committed. Alijua kazi anayoifanya na alitumika sana mahali pengi kwa kutumia muda wake kufundisha nyimbo.
Miongoni mwa mambo ambayo ungesema kwamba unaweza kusema mlimtumia yeye kama miongoni mwa walimu ambao ni walimu wa kwaya nyingi za hapa, maana ni vipaji ambavyo unaamini mnatembea navyo kama idara.
Ndio. Ndio.
Unaweza kukumbuka baadhi ya mambo ambayo mmekuwa mkimtumia katika programu zenu kama idara ndani ya Jimbo Kuu?
Mara nyingi tumekuwa tukimtumia hasa tunapokuwa na makongamano makubwa, Congress, basi alikuwa msaada mkubwa sana katika kuandaa kwaya mbalimbali kuimba kwenye majukwaa, kwenye makongamano. Yalikuweko makongamano yaliyokuwa yanafanyika ndani ya nchi, yalikuwepo makongamano ya division. Alikuwa anahakikisha kwamba anafanikisha, anasaidia kufanikisha, kutoa maelekezo, anafanikisha. Na wakati mwingine tulikuwa na kwaya za pamoja, tunaita mass choir. Wimbo gani waimbe, wajipange vipi, nani aimbishe. Alikuwa anatusaidia sana katika mambo hayo. Kingine ambacho nakikumbuka ambacho siwezi kukisahau, mwaka 1996 mwezi Juni ilikuwa na Congress ya Division iliyofanyika Dodoma. Wakati ule tulikuwa na kitu kinaitwa Dodoma Complex, hatukuwa na chuo kama ilivyo kwa sasa hivi. Pale Dr. Mfune ambaye alikuwa ndiye mkurugenzi wa vijana wa division aliwa challenge waimbaji kutunga wimbo kwa muda mfupi sana utakaohamasisha watafuta njia kwenda kwenye Kamporia Oshkosh mwezi wa 8 mwaka ule ule. Kwa hiyo marehemu Samson Kibaso akafanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana, akachukua waimbaji wakati wa mapumziko hivi kwa chakula. Tuliporudi akasema tayari Dr. Mfune wimbo upo, na aliimba ule wimbo ndani ya muda mfupi sana, na waimbaji wakaimba.
Ndani ya muda mfupi.
Unajua wale waimbaji nao ni wa ajabu sana, wakaimba. Naweza kukumbuka maneno machache ya wimbo ule. Habari njema kwa wote ya Jubilee Marekani, kambi la watafuta njia duniani. Yani tukashangaa, ukawa ni wimbo mzuri na tangia pale waliendelea kuimba na kuhamasisha, na kwa kweli tulipata Pathfinders wengi tuliokwenda nao Kampori kule Oshkosh Marekani.
Mzuri na mkubwa sana. Leo hii Mwalimu Kibaso amelala. Yapo mambo ambayo tunaendelea kuyaenzi kama tunasema mwanzishaji wa njia hiyo, barabara hiyo ya uimbaji mzuri. Tunao vijana ambao wako chini wanakuja, mnafanyaje kama idara kuhakikisha kwamba basi na wenyewe wanaendelea kupewa fursa ya kuendelea kuwa msaada katika kanisa?
Asante sana. Kwa kweli tumechukua ile spirit ya Samson Kibaso. Alikuwa na spirit ya kufundisha. Alikuwa na spirit ya kufundisha. Alikuwa na spirit ya uinjilisti. Uinjilisti alikuwa nao. Tumeenda naye katika mahubiri kadha wa kadha. La mwisho kabisa ambalo mimi nimefanya naye kazi ilikuwa ni Mara mwaka 2002 sikosei. Tulikwenda kule Kibara. Kwa hiyo tunawatia moyo wale walimu wa sasa hivi, watunzi wa nyimbo, wapiga vinanda, wawe na ile spirit ya kufundisha. Ukijua kwamba una karama Mungu amekupatia, fundisha wengine, maana hujui utakuwa nayo mpaka lini.
Na mtazamaji, mpaka sasa tunafika mwisho katika sehemu hii ya Kivulini, nikiamini umebarikiwa na umesikia mambo mazuri na mchango wa marehemu Mwalimu Samson Kibaso katika tasnia au idara ya muziki ndani ya Kanisa. Naam, na sasa tunaungana na Daniel Mgopa katika kidokezo cha mlapo au mnywapo.
Matunda mengi kwa asili ni wanga, lakini parachichi limejaa mafuta yenye manufaa makubwa kiafya. Tafiti mbalimbali zinazofanyika zimebaini kuwa tunda la parachichi limesheheni manufaa makubwa katika afya ya mwanadamu. Ikiwa unapenda kuwa na afya bora, ni vyema ukala tunda la parachichi.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji, na leo tutaendelea kuwa na mchungaji Ted Wilson, kiongozi wa kanisa la Adventista Ulimwenguni, na ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, endelea kubaki pamoja nasi.
Friends, I'm happy to connect with you again as the world continues to slowly move forward out of
Marafiki, nafurahi kujumuika pamoja nanyi tena. Kwa kadiri ulimwengu unavyoondokana na taratibu na ugonjwa wa korona, tumeona baadhi ya sehemu zinafunguliwa na watu wameanza kurejea katika maisha yao ya kawaida. Tunapokabiliana na lolote litakalokuwa mbele yetu, huu ni wakati mwafaka wa kujikita katika usomaji wa neno la Mungu ambalo halijawahi kubadilika, na hususan katika unabii, kwa sababu unatupa uhakika kwamba neno la Mungu ni la kweli isiyopingika. Majuma mawili yaliyopita tumekuwa tukijifunza unabii kutoka katika kitabu cha Danieli, na leo tunaangalia kwa ufupi kiini cha Danieli sura ya 8. Kwa ujumla sura hii ni pana sana na hatuwezi kuzungumzia kwa undani kila kitu kwa muda huu mfupi, lakini tuangalie baadhi ya vitu muhimu.
in it during this short time together. However, let's look at a few highlights. Daniel 8 begins in the time of Medo-Persia, symbolized by the ram with two horns,
Danieli 8 inaanzia katikati ya kipindi cha Umedi na Uajemi iliyowakilisha kondoo mwenye pembe mbili. Malaika anaeleza katika mstari wa 20, kondoo anaangushwa na beberu akitokea magharibi bila kugusa ardhi, mwenye pembe kubwa ikiwakilisha ufalme wa Uyunani na ufalme wa Alexandra Mkuu ulioweza kuteka kwa haraka na kustajabisha.
symbolized division of Greece, four of Alexander's generals.
Sasa pembe kuu nne zilizoibuka katikati ya pembe kubwa zinawakilisha kuvunjika kwa Uyunani katika vipande vinne, vikiongozwa na makamanda wanne wa mfalme Alexander Mkuu.
Little horn. Conflict, as we see verse 9, symbolizes pagan Rome's conquest.
Katika zile pembe nne ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi, ikiwakilisha kutekwa kwa Uyunani na Rumi ya kipagani, na baadaye kaskazini kama tuonavyo katika mstari wa 10 hadi 12 ikiwakilisha Rumi ya kipagani iliyochukua mamlaka kimabavu na kufikilia lile jeshi na kuliangusha na kuzika gaga zile nyota.
Then vertically, as we see in verses 10 through 12, symbolizing papal Rome's usurping the powers and prerogatives that belong to Jesus, called here Prince The casting down of the stars, the host, represents the persecution of God's people, and casting down the place of the sanctuary indicates that the papal power would seek to displace Jesus' ministry in the heavenly sanctuary with a counterfeit priesthood and system of salvation.
Hiyo inawakilisha mateso kwa watu wa Mungu na kuondolewa kwa ibada takatifu na kuondoa kwa huduma ya Yesu duniani.
And now the climax of this vision, it comes in Daniel 8:13 and 14.
Kilele cha sura hii katikati ya mstari wa 13 hadi 14, Danieli 8 fungu la 13, 14 hadi 21, ndipo inamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akimuuliza huyo aliyenena haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Unajua, hili swali la mpaka lini limekuwa likiulizwa na watu wa Mungu mara kwa mara. Mfano, katika Yoshua 18 fungu la 3, Yoshua anawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Zaburi 94 fungu la 3, hata lini wasio haki watashangilia? Na katikati ya Danieli 12 fungu la 6 hadi la 7 tunasoma, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Na jibu litatolewa, itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu, wakati tena watapokuwa wamekwisha vunja nguvu zao hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Kwa kuwa tuna muda mfupi hapa, hebu nitoe ufupishi wa vitu muhimu tukiweka mjumuisho wa haya mbili kutoka Danieli sura ya 8 na ya 12. Tunajifunza mwisho muda wa miaka mitatu na nusu au siku 1260 za kiunabii sawa na miaka 1260, pembe ndogo itaangushwa ambayo kwa uhakika ilitokea mwaka 1798 ambayo inatufikisha mwisho wa siku 2300 sawa na miaka 2300 katika mwaka 1844. Wakati ambapo ukweli kuhusu huduma ya Yesu ya kimbingu itarejeshwa katika mwaka 1844, kutakaswa kwa hekalu la mbinguni ilianzishwa, ikimaanisha kuanzishwa kwa hukumu kwa watu wa Mungu na kudhihirisha ni nani atakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo marafiki, mnajua somo la huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni ni muhimu kwetu kuelewa. Katika kitabu cha pekee cha Pambano Kuu, ukurasa wa 488, somo la hekalu na hukumu ya upelelezi inahitajika kueleweka kwa usahihi kwa watu wa Mungu.
In that marvelous book, The Great Controversy, page 488, we read, the subject of the sanctuary and the investigative judgment should be clearly understood by
Wote wanahitaji maarifa kwa ajili ya kuhusu nafasi za kazi ya kuhani mkuu, la sivyo itakuwa vigumu kwa wao kuwa na imani ambayo ni muhimu katika muda huu au kupata nafasi ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yao. Sasa juma lijalo tutajifunza kuhusu hekalu la mbinguni, ni nini haswa Yesu anafanya na ni jinsi gani inahusiana nasi leo. Ni somo la thamani na muhimu katika maisha yetu ya leo. Katika kufunga, napenda kukutia moyo. Yesu Kristo kuhani mkuu anahudumu kwa ajili yetu sasa katika hekalu la mbinguni. Kama maandiko yanavyoonyesha, tunao ujasiri katika yeye na katika neno lake takatifu. Amina.
Naam, asante sana Minaeli Sam na Carlos Ngonyani kwa kutuletea sauti ya mchungaji. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, lakini kabla hatujasonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari wiki hii.
Viongozi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania watembelea jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Ratiba za makambi na mikutano ya Injili zarejeshwa. Katika habari za kimataifa, milioni 1.7 za Kiaustralia zatolewa kusaidia familia zilizokumbwa na kimbunga katika visiwa vya Solomon. Na katika habari za muziki na maburudisho, Umoja wa Walimu wa Kwaya Tanzania waandaa wimbo maalum kumwenzi marehemu Mwalimu Samson Kibaso. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa ni wakati wa habari za kimataifa. Shirika la Maendeleo na Misaada la Kiadventista ADRA limetoa msaada wa dola za Kiaustralia milioni 1.7 kusaidia familia zilizokumbwa na kimbunga katika visiwa vya Solomoni. Tunaungana na Minaeli Sam pamoja na Baraka Ngofira kwa taarifa zaidi.
Shirika la Maendeleo na Misaada la Kiadventista ADRA limetoa ufadhili wa zaidi ya dola milioni 1.7 za Kiaustralia kusaidia jamii zilizoathiriwa na kimbunga kikali kiitwacho Harold kilichotokea mnamo mwezi Aprili. Kimbunga hicho kimepelekea familia nyingi katika visiwa vya Solomon, Tonga na Vanuatu kukosa makazi, kuharibiwa kwa shule, vituo vya afya na huduma nyingine za kijamii zikiwepo huduma za maji na rasilimali za vyakula. ADRA imekuwa mstari wa mbele katika jitihada za kutoa misaada na kuwasaidia maelfu ya watu, wakilenga katika mambo makubwa sita ambayo ni uhakika wa kupata chakula, usafi binafsi na usafi wa mazingira, maji pamoja na huduma nyingine za kijamii kama elimu, kujenga makazi mapya na kukarabati makazi yaliyokuwepo kabla na maendeleo ya kijamii. Mpaka sasa ADRA imesaidia zaidi ya familia 2,000 za Kiaustralia na familia 1,000 za New Zealand. Pia imesaidia kukuza uelewa juu ya virusi vya COVID-19 ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa mbalimbali za kiafya kwa jamii huko Pakistan.
Naam, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Umoja wa Walimu wa Kwaya za Kanisa nchini Tanzania ukiwakilishwa na walimu walioko Dar es Salaam umekutana na kuandaa wimbo maalum katika studio za kanisa la Waadventista Salasala, lengo likiwa ni kuenzi na kutambua mchango wa marehemu Mwalimu Kibaso katika kazi ya mziki wa Injili. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, walimu hao wameeleza kuwa walitambua marehemu Mwalimu Kibaso kama ni mwalimu wa walimu, na hivyo mchango wake utaendelea kutambulika na kutambulisha mziki wa Kiadventista. Tupate taarifa zaidi.
Ya, ni kweli tuna umoja wetu wa walimu wa kwaya za kanisa, na umoja huu umetapakaa kote Tanzania, lakini tuliamua kukutana wale walimu tulioko Dar es Salaam. Tumetengeneza wimbo ambao utakuwa ni wa kumuenzi tu, wa kumshukuru Mungu kwa yote, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa zawadi hii ambayo imesaidia kanisa hasa katika masuala mazima ya Injili. Kwa hiyo utakuwa ni wimbo wa kumuenzi na kutambua mchango wake katika kazi yake ya muziki wa Injili kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Tunaona hizi siku kadhaa za tangu kifo chake kimetangazwa, namna gani watu wamepokea kwa masikitiko makuu. Hii inaonyesha ni namna gani huyu mtu amekuwa akiongea habari za Mungu au amejihusisha na mambo ya Mungu katika maisha yake yote kuanzia ujana mpaka uzee. Kwa hilo ninajichallenge mimi kwanza kama je, nitafikia mwisho kama huo, lakini pia na challenge walimu wenzangu tuwe na misho mema. Tumuombe sana Mungu atusaidie. Kazi ya walimu ina changamoto nyingi, lakini tumuombe Mungu atusaidie.
Duniani sote tu wageni, tunapita tu, kila moja kwa zamu yake.
Kama mshumaa Kibaso amezimika, hatuko naye.
Mungu tufundishe kuhesabu siku zetu, hata tukilala tuwe wako.
Ili asubuhi njema ya fahari.
Naam, hali ndivyo ilivyo na Bwana endelee kuwa faraja kwa familia ya marehemu Mwalimu Kibaso, lakini pia tunalotumaini ng'ambo ya kaburi. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, na kabla hatujafika mwisho, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama. Nikianza na maoni yake Belinda Matiko wa Kihonda, Morogoro. Yeye anasema wakati mwingine familia zinapitia kutoelewana na changamoto ni kuweka roho ya kinyongo. Maoni yake Mwita Chacha wa Tarime, yeye anasema kila ishara uionayo katika maisha ya ndoa ina maana zaidi ya moja. Lakini nikiangazia maoni yake Goodluck Fungo, yeye anasema upendo haukati tamaa. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada kwa wiki hii, na umekuwa nami Spora Mseli nikikutakia amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kuwa pamoja nawe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi ninakushukuru sana, na tunahitimisha taarifa ya habari kwa mashairi yake Mchungaji Mwashinga yanayosomwa na Mchungaji Mbuti katika Mwangwi wa Zaburi katika juma hili. Kwa heri na Bwana akubariki.
Usifiwe Mungu wetu unayeishi mbinguni, Baba wa Mwokozi wetu alotufia dhambini. Yeye rafiki yetu katuokoa dhambini. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Anatupenda kwa nia, atuita ndugu zake. Shetani kitu zengea, tutakimbilia kwake, yu tayari kuokoa. Akuitapo uitike. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Yesu ni mwenye huruma ndugu, tunakwambia, ni mpole tena mwema tunapomkaribia. Ndiye Bwana wa uzima, mkombozi wa dunia. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Twajisikia furaha kuitwa rafiki zake, damu yake Kalvari kipatanisho pekee. Kwa ncha ya misumari tumekuwa ndugu zake. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto. Kwake watoto twendeni, twende akatubariki. Mtu siwazuieni, yeye ndiye yetu haki. Kwa shangwe tumsifuni, arudipo tumlaki. Yesu Bwana wa mabwana, rafiki yetu watoto.